Dirisha la usajili liko wazi tayari, watu wa Yanga walianza kumfuatilia kwa ukaribu na watu wakajua Simba wanampoteza, lakini amerejea Simba, bado yupo Simba, anapaswa kukaza kuliko mchezaji mwingine, kwa sababu yeye ndio mchezaji ambaye anategemewa kuliko mchezaji mwingine pale Simba kwa sasa.
Goli la Selemani Mwalimu, pengine goli la tatu na la ushindi kwa Simba, unalizungumzaje na kiwango chake?
Selemani Mwalimu niliwahi kusema kwamba ametoka Wydad Casablanca, timu namba 8 kwa ubora barani Afrika, ameingia timu namba 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika. Kwa hiyo sio kwamba eti alishuka, ni mchezaji aliyotoka kwenye timu ndogo, amekuja kwenye timu kubwa yenye viwango hivyo. Amekuja hapa leo amepewa nafasi ya kucheza, alikuwa bench, watu wakawa wanasubiria kumuona ataingia saa ngapi. Ameingia, amefunga bonge moja la goli, na ile ndio maana halisi ya mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa unapopewa dakika 5, you have to show.
Takiwa kuonyesha.
Wazungu wanasema show me what you got, show me what you have. Sasa wewe una kitu gani? Unaingia uwanjani unarukaruka. Mukwala Dese amepewa dakika nyingi, almost karibia dakika 60 70, lakini ameshindwa, anazunguka kama kipepeo, anaenda huku anarudi huku, unknown direction, anajua anaenda wapi. Lakini ameingia Selemani Mwalimu, touch ya kwanza, touch ya pili, anafunga goli. So to me ni usajili mwingine mzuri sana ambao Simba amefanya, inawasaidia. Leo hii anaweza asicheze Mukwala Dese akacheza Mwalimu, anaweza asicheze the Black Lion, lakini bado no problem kwa Simba, kwa sababu kama Selemani Mwalimu anaweza kugadi mpira. Unajua mimi kwa Simba namfananisha Selemani Mwalimu na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Chris Kopa Mutshimba Mugalu. Kwa sababu akipigiwa pasi hafikirii kwamba hii pasi anapaswa kuirudisha wapi. Anapo receive physique, ni mchezaji ambaye kwanza ana determination, hapotezi mipira, lakini pia ana uwezo wa kutana na mabeki wawili hata watatu. Lakini pia sio striker ambaye pia anaweza akasimama sehemu moja. Ni striker ambaye kama mali haifiki anaweza akaenda chini kuchukua mipira na kujitengenezea malisho. So to me nafikiri Simba sasa hivi ni wao wenyewe washindwe, kwa sababu kama ni usajili wamefanya, watampongeza Fadlu Davids kwa kuwasajilia wachezaji na akawaachia wachezaji wazuri. Leo hii una Mwalimu, una Mukwala, una huyo mwamba mwingine the Black Lion, Jonathan Sowah. Eneo la kiungo umesheheni Morris Abraham, Jean Charles Ahoua, Neo Maema. Unalisikia vizuri. Awesu hata hayupo hapo, hajawahi kucheza kabisa.
Bado hajaingia kabisa.
Lakini Morris alikuwa nafasi tayari imeonekana. Maodo Kante tayari yule pale anaonyesha ubora wake. Alassane Maodo Kante anazima, anagusa mali, anachia. So ni usajili mzuri na nafikiri Simba msimu huu wao wenyewe, kwa sababu leo wamechukua pointi zao zote tatu, hawajaruhusu. Alafu wakati huo anakaa pale kileleni kwa sababu ana idadi kubwa ya magoli na ameshamwacha Yanga kwa gap la pointi 2. Azam amedondosha leo, pia anamwacha Azam kwa gap la pointi 2. Kwa hiyo akifanya ule utoto aliofanya msimu jana, tamlaumu, nitamshangaa sana Simba.
Kwa tafsiri hiyo kwamba mnyama ashinde mwenyewe.
Mnyama ashinde mwenyewe. Mnyama msimu jana Yanga alidrop pointi 6 ya Tabora pamoja na ile ya Azam FC. Lakini baadaye Simba anakuja kufanya utoto, anatoka sare na Coastal Union ile ya 2-2, anatoka sare na Azam FC, anatoka sare na Fountain Gate. Baadaye anakubali kufungwa na Young Africans kwenye dabi, shughuli yake ikaishia hapo. Lakini kama angeweza kupambana, na maana hata ile dabi isingekuwa na haja, angekuwa ashamaliza mchezo wake. Sasa tayari kuna gap hapo umelipunguza, alafu bado kocha mkuu hayupo. Wewe imagine huna kocha mkuu, una Matola ambaye wanasema jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Imekuwa kula pembeni.
Sasa wewe imagine Matola amenyoa leo, upara wake umemeremeta, umepigwa samli, ameenda pale akamwambia chezeni pira Matola, na guso na chia ile guso ya chia ndio leo tunaiona. Sasa pira mnuno jana limeshindwa. Pira mnuno lina kocha na kila kitu.
Kuna watu waweza pila mnono kumbe.
Pira mnuno jana limekataa, yani una kocha wako, una kila kitu. Kocha anasema mimi ndo najua nafanya nini. Lakini leo amepewa kocha tu ambaye huwa hapewi nafasi. Kocha msaidizi namba 2 wa Simba Sports Club amepewa timu, ametia wachezaji wazawa wote wapata nafasi, alafu akaambia haya toka fulani ingia fulani. Pira Matola limepigwa pira sambusa, wanafunga watu magoli. Chamu anafunga Rushine Rock. So kwangu naamini kwamba hii Simba ilikuwa inahitaji kocha ambaye ni aina ya Matola. Na huyu Matola bwana watu wanamchukiaga. Oh, aondoke, aondoke, aondoke. Hana bahati sijui nini. Haya, angekuwa Fadlu angemfunga na Mungu hivi.
Eh?
Fadlu pira gumu.
Kwamba uwezo wa Matola ni mkubwa zaidi ya
Wachezaji wanamuonyesha Matola, lakini pia Matola yeye anawaambia wachezaji chezeni, flexibility ionekane pia. So kwangu mimi naamini Simba inaenda katika kipindi kizuri sana huko mbele. Wakipata kocha, Simba inaweza ikatisha sana msimu huu. Anaweza akachukua ubingwa unbeaten ya watu. Simba anaweza akachukua ubingwa unbeaten bila kufungwa, nakwambieni.
bila kufungwa. Hapo kidogo.
Sasa wana wachezaji brother.
Wanasema ligi bado ndio inaanza.
Zamani Simba walikuwa hawana wachezaji wengi, kwamba nje alikuwa anatoka nani anaingia nani, lakini this time anaweza akatoka Morris akaingia Ahoua, kikosi kipana, wana selection za kutosha.
Sababu wana kikosi kipana.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni wao wenyewe washindwe, tofauti na zamani kidogo. Msimu uliopita ukimtoa Ahoua unawaza tumbo linaanza kukata, tumbo la kwenda haja ndogo. Unajua kuna tumbo la kwenda haja kubwa, tumbo la haja ndogo. Kwamba sasa akitoka Ahoua nani? Lakini Lakini leo anaweza huwa asicheze akacheza Morris, akacheza Mutale, watu wakafurahia maisha. Tuondoke bwana.
Shukrani sana.
Tuondoke.